Sogea watu wadogo, sogea watu wadogo.
Bonge la ushamba.
Waje mzee? Niko vizuri kabisa sio? Bana Harmonize, unakumbuka mwaka gani muonekano wako wa leo?
Unamaanisha?
Unakumbuka mwaka gani muonekano wako wa leo? Ni mara ya mwisho ulidress hivyo lini?
Ah, sikumbuki. Mimi navaga hivi kila siku.
Hebu unaizungumziaje party ya leo kwanza, utofauti wa party ya leo kulinganisha na party nyingine ambazo zilifanyika hapa Konde Gang Music Worldwide?
It's a vibe, it's a vibe, vibe. No. All the way from Antoni. Nondoni. Gondani. So nyimbo ndio imeleta idea. Wimbo ndio umeleta idea. Ngoma inaitwa Ushamba. Tabia za kishamba, wait for it.
Tulivyodress na nini kizazi sana inakuwaje? Hii imekaaje?
Hivi vitu vya ki Michael Jackson fulani hivi, si unajua?
Shamba fulani vya Michael.
Yeah.
Tutegemee nini this night kwako?
Ni unyamwezi, ni fashion fulani ya kizamani kama ya kishamba kwa wakati wa kisasa, lakini inapendeza zaidi. Yeah.
Country Boy, kipimo cha views kwenda number 1 on trend haijakaa sana, tumeona sasa hivi ni ushamba.
Yeah.
Huoni kwamba bosi anakupika?
Hapana, hii ni kazi na kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo mimi pia kwa namba moja on trend yangu kupata views kama nini haimaanishi kwamba nimetoa nyimbo peke yangu. Kuna watu kibao pia wametoa ngoma. So kila mtu anatakiwa afanye kazi kwa nafasi yake. Yeah.
Cheki mwanatu leo alivyong'aa sana, zile pale red red na nini, umeona Yesu inakuwa fresh. Mabouncer kama wote, umeona mabouncer kama wote mzee wangu.
Taratibu taratibu mzee.
Siku ya leo ni kubwa na ni siku ambayo ni special kwa brother. Sijajua kinachoenda kufanyika ndani ni nini, lakini brother wangu Harmonize kama Harmonize naamini kwamba hakosei na yeye ndo ameifanya hii siku kuwa kubwa leo mpaka tumekutana hapa. So ni kubwa sana. Kikubwa tuingie ndani tukaone nini kitajiri, tuenjoy kwa pamoja.
Hivi Ibra, akaunti yako ya YouTube kuto kuwepo sasa hivi imesababishwa na nini kuondolewa YouTube?
Hayo ni mambo ya kitaalamu zaidi na nadhani wanalishughulikia, likishakaa sawa utaiona akaunti iko vizuri, narudi na mashabiki zangu wataenjoy zaidi. Kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kizuri kwa msanii ambaye nimetoka kwa kipindi kichache ikatokea hivi vitu, lakini changamoto, na mimi ni msanii siwezi nikazikwepa changamoto, lazima nikabiliane nazo ili muziki wangu uzidi kusonga zaidi.
Okay, by the way, ulifanya ngoma na Joe na alikuwepo Bongo hapa juzi kati na hamjafanya video. What happened?
Muziki ni biashara. Muziki ni biashara, huwezi jua yeye alikuwa katika mipango gani na mimi nilikuwa katika mipango gani, lakini kumcheki, tulimcheki kapiga naye story kama brother, na hata airport pia tulikutana, lakini hatukuwahi kuonana hivi tukapiga story hivi ya pamoja airport, ila tulipiga story kawaida na tukaongelea kuhusu video, lakini kwa mimi nilikuwa na Skiibii na wote walikuwa wamegongana siku. Yeah. Kwa hiyo nikabidi nifanye video na Skiibii na Joeboy sababu soon naenda Nigeria. So alitakaa sana mashabiki zangu wakae tayari kwa sababu mimi niko tayari kwa kuwapa kitu kizuri. Yeah.
Okay, Chinga jina lako, lakini Harmonize pia ameshawahi kutumia AKA Chinga. Hiyo imekaeje? Wewe Chinga na yeye Chinga.
Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu ukimzungumzia Harmonize ni sawa umemzungumzia Ibra. Ibra ni mdogo wake na Harmonize. Kwa sio kitu kibaya kutumia Chinga na inanipa kitu kikubwa kwa sababu mimi nimetoka mtaani na nilikuwa nauza makoti, nilikuwa nauza CD. Ni mtu ambaye nimetoka kufanya biashara ndogo ndogo na mpaka leo bado ni na biashara ndogo ndogo, sababu muziki wangu sio haujafika mbali zaidi ya kusema ni mkubwa hivyo. So mimi najiona bado ni mfanya biashara mdogo mdogo na ndio maana najiita Chinga. Naona kabisa hili jina lina deserve. Yeah.
Harmonize ni mfanyabiashara wa muziki, lakini vile vile ni brand ambassador wa Sayona na vitu vingine. Wewe umesema ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Biashara gani hiyo basi tuje kukusupport kwenye hiyo biashara yako ndogo ndogo?
Nimezungumzia kwamba nimejiita Chinga sio kama nifanane na mtu, lakini nimejiita Chinga kutokana na sehemu ambayo nimetoka, kutokana na vitu ambavyo nimefanya.